Wanasema mechi za kimataifa zina wenyewe na wenyewe ndo hao ambao wanakwenda kwenye mchezo wa kombe la shirikisho Afrika wakiwa na wanajeshi 22 tayari kwa mchezo wao ambao unatarajiwa kuchezwa Septemba 15. Ni wawakilishi wa Tanzania kwenye anga la kimataifa katika kombe la shirikisho Afrika. Simba wao wamekuwa ya pipa wafuata wapinzani wao Al Tripoli. Hapa tunakuletea orodha ya wachezaji wa Simba ambao wanatarajiwa kuwa nchini Libya Septemba 12 chini ya kocha mkuu Fadlu Davids. Rekodi zao namna zilivyo. Aishi Manula kwenye mechi mbili za ligi kuu bara hakupata nafasi ya kuanza, lakini katika mchezo wa kimataifa wa kirafiki dhidi ya Al Hilal ya Sudani alikomba dakika 45 kwenye mchezo uliochezwa uwanja wa KMC Mwenge. Katika mchezo huo alionyesha uimara wake kwenye kuokoa michomo. Alifanya hivyo mara mbili kwa kuokoa hatari ambazo kama angekosa ubao ungebadilika namna ya kusoma. Ilikuwa dakika ya 32 Manula alitumia mkono wa kulia na dakika ya 33 Manula alitumia mkono wa kushoto. Hiyo ilikuwa ni Agosti 31, mchezo uliochezwa uwanja wa KMC Mwenge. Musa Kamara, huyu kwenye mechi mbili zote alianza langoni akikomba dakika 180. Amekuwa na uwezo wa kutuliza mashambulizi na kuokoa hatari pia ndani ya uwanja. Hajaruhusu kufungwa. Ilikuwa Simba 3-0 Tabora United, Simba 4-0 Singida Fountain Gate. Ikumbuke kwamba kwenye mechi zote mbili msako wa pointi 3 ulikuwa mali ya Simba baada ya dakika 90. Ali Salim hajapata nafasi kikosi cha kwanza kwenye mechi za Simba katika mechi za ligi kuu bara, ila kwenye timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars alipata nafasi ya kuanza kikosi cha kwanza. Ilikuwa Tanzania 0-0 Ethiopia, na ule wa pili ilikuwa Guinea 1-2 Tanzania. Ndani ya dakika 180 anga la kimataifa alipata nafasi ya kuwa chaguo la kwanza akitunguliwa bao moja ugenini na Mohamed Bayo. Ilikuwa dakika ya 51 kwenye mchezo dhidi ya Guinea. Kwenye upande wa walinzi Simba wapo na Shomari Kapombe. Huyu ni beki wa kupanda na kushuka, yeye ni chaguo la kwanza la kocha mkuu Fadlu Davids. Amecheza mechi mbili za ligi kuu bara akikomba dakika 136 uwanjani, ametoa pasi moja ya bao. Kapombe ni miongoni mwa wachezaji wenye uzoefu mkubwa wa mechi za kitaifa na kimataifa pia. Jezi yake ni namba 12 mgongoni. Mwamba huyu maarufu kwa jina la Baba Esther. Kevin Kijili, ingizo jipya ndani ya kikosi cha Simba, amekuwa akicheza mechi za ligi akitokea benchi kupokea mikoba ya Shomari Kapombe ndani ya uwanja. Ni mechi mbili amepata nafasi ya kucheza za ligi akiwa amekomba dakika 44 mechi zilizochezwa uwanja wa KMC Mwenge, ambapo katika mechi hizo zote mbili alianzia benchi. Mohamed Hussein, nahodha wa Simba, huyu ni chaguo la kwanza la Fadlu. Amecheza mechi zote mbili za ligi akikomba dakika 180 na kwenye mechi hizo ametoa pasi moja ya bao. Alikuwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania ambapo mechi zote mbili alipata nafasi ya kuanza kikosi cha kwanza. Valentini Nouma anavaa jezi namba 29 anayetumia beki huyu, na alipata nafasi ya kuanza kikosi cha kwanza kwenye mchezo wa kimataifa wa kirafiki dhidi ya Al Hilal ya Sudani, mchezo uliochezwa Agosti 31, walipotoshana nguvu kwa kufungana bao 1-1 uwanja wa KMC Mwenge. Chemalone Fondo, beki wa kazi, chaguo la kwanza la kocha wa Simba, amecheza mechi zote mbili za ligi, alikomba dakika 180. Anaingia kwenye orodha ya mfungaji wa bao la kwanza ndani ya kikosi cha Simba katika ligi kuu bara msimu wa 2024-25. Bao hilo alipachika kwenye mchezo dhidi ya Tabora United uliochezwa uwanja wa KMC Mwenge. Ilikuwa dakika ya 13 akiwa ndani ya 18 kwa pigo la kichwa. Carabao Chamol ni jezi namba 2 mgongoni anavaa na aliwahi kuvaa mwamba kabisa Gadiel Michael zama zile alipokuwa ndani ya kikosi cha Simba, akasepa hapo Simba kwenda kupata changamoto mpya katika kikosi cha Singida Fountain Gate. Carabao mchezo aliopata nafasi ya kuanza kikosi cha kwanza ilikuwa Agosti 31 dhidi ya Al Hilal ya Sudani, ambao huu ulikuwa ni wa kirafiki. Abdulrazak Hamza Katika mchezo wa kimataifa dhidi ya Al Hilal ya Sudani ambao ulikuwa ni wa kirafiki, alianzia benchi, lakini kwenye mechi za ligi alipata nafasi ya kuanza kikosi cha kwanza mazima. Beki huyu ni mechi mbili kacheza na alikomba dakika 180 uwanjani. Kwenye upande wa viungo kuna Agustino Okejafa. Nyota huyu alipata nafasi ya kucheza mchezo mmoja wa ligi, ilikuwa dhidi ya Tabora United uliochezwa uwanja wa KMC, ulikuwa ni wa ufunguzi kwa upande wa Simba walipokomba pointi 3 mazima. Deborah Fernandez, kiungo huyu ni chaguo la kwanza la kocha mkuu Fadlu. Alianza kikosi cha kwanza mechi zote mbili za ligi kuu bara na amekomba jumla ya dakika 180 uwanjani. Yupo imara kwa kutumia mguu wake ule wa kulia katika mapigo ya mashuti ya umbali mrefu na pasi fupi fupi pia amekuwa akifanya hivyo uwanjani. Jezi yake ni namba 17 ile iliyokuwa ikivaliwa na Clatous Chota Chama msimu wa 2023-24 ndani ya kikosi cha Simba, na sasa Chama yupo ndani ya kikosi cha Yanga. Awesu Awesu, kiungo rasta, amewaka kwenye mechi mbili za ligi, alipata nafasi ya kucheza na kufunga bao moja kwenye mchezo dhidi ya Tabora United uliochezwa uwanja wa KMC Mwenge. Na ikumbukwe kwamba Awesu Awesu ni ingizo jipya ndani ya Simba ambapo aliibuka hapo akitokea kikosi cha KMC. Yusuph Kagoma, kiungo wa Mali, kiungo wa mpira Yusuph Kagoma yupo kwenye msafara wa Simba ambao utakuwa na kazi ya kusaka ushindi dhidi ya Tripoli ya Libya kwenye kombe la shirikisho Afrika. Yeye ni kiungo wa kazi ambapo ameweka wazi kuwa anatambua kutakuwa kuna ugumu wa kufanya ndani ya uwanja, lakini kikubwa ni kuona timu hiyo inapata matokeo kwenye mechi ambazo watacheza. Joshua Mutale alianza mchezo wa kwanza dhidi ya Tabora United na kupata maumivu katika mchezo huo alipokomba dakika 30 baada ya kupata maumivu kwenye nyama za paja. Kwa sasa yupo fiti na amerejea uwanja wa mazoezi akiwa tayari kuendelea na majukumu ndani ya kikosi cha Simba. Edwin Balua, mkali wa mapigo huru kwenye upande wa kona ama faulo, ni mechi mbili kacheza za ligi kuu bara, amefunga bao moja, ilikuwa kwenye mchezo dhidi ya Fountain Gate uliochezwa uwanja wa KMC Mwenge. Balua alikuwa kwenye majukumu ya timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, iliyopata ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Guinea, mchezo uliochezwa nchini Ivory Coast. Fabrice Ngoma, matatizo ya kifamilia yalimfanya akosekane kwenye mchezo dhidi ya Al Hilal ya Sudani, lakini tayari amesharejea kwenye kikosi na yupo tayari kupambania kombe katika kikosi hicho kwenye mechi za kitaifa na kimataifa pia. Ngoma hakuwa kwenye mchezo wa ligi dhidi ya Tabora United pamoja na Singida Fountain Gate, lakini ni shuhuda timu hiyo ikipata pointi 6 kwenye mechi hizo mbili ambazo ni dakika 180. Jean Ahoua, huyu ni kinara wa pasi za mwisho ndani ya ligi kuu bara akiwa ametoa jumla ya pasi 3 na ametupia bao moja, ilikuwa kwenye mchezo dhidi ya Singida Fountain Gate uliochezwa Agosti 25. Kwenye mchezo huo Ahoua alichaguliwa kuwa mchezaji bora na pia amepewa tuzo ya mchezaji bora ndani ya mwezi Agosti kwa kuwa ni mchezaji ambaye amekuwa na rekodi nzuri ndani ya ligi kuu bara kwa Agosti. Kibu Dennis wanapenda kumuita mkandaji, mtu wa kazi kazi, mwenye spidi na matumizi ya nguvu ndani ya uwanja, na yeye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakuwa na kibarua cha kufanya dhidi ya Al Tripoli ya Libya kwenye anga la kimataifa Septemba 15. Eneo la ushambuliaji kuna Steven Mukwala ambaye huyu ni maarufu kwa jina la Mzee Wawa. Ametupia bao moja ndani ya ligi kuu bara, ilikuwa kuna mchezo dhidi ya Singida Fountain Gate. Kwenye mchezo huo alitumia pasi ya Shomari Kapombe kupachika bao hilo akitumia mguu wake wa kulia akiwa ndani ya 18, ilikuwa dakika ya 44. Mzee wa Wa ana kazi pia ya kufanya kwenye mchezo wa kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Al Tripoli nchini Libya, kwa kuwa Simba inahitaji ushindi. Valentino Mashaka, Huyu ni ingizo jipya pia ndani ya kikosi cha Simba ambapo aliibuka hapo akitokea katika kikosi cha Mashujaa. Yeye amekuwa ni mkali akitokea benchi kwenye mechi mbili za ligi kuu bara ambazo alipata nafasi ya kucheza, alifunga mabao mawili, ilikuwa dhidi ya Tabora United na Singida Fountain Gate. Zote hizo wakati anatupia mabao hayo alikuwa ameanzia benchi na alikuwa ni mwendo wa moja moja kwenye mechi ambazo zilichezwa uwanja wa KMC. Leonel Ateba, ingizo jipya ndani ya kikosi cha Simba kwenye mchezo wa kwanza kuvaa uzi wa Simba ilikuwa dhidi ya Al Hilal, ambao huu ulikuwa mchezo wa kirafiki wa kimataifa. Hapo alipata nafasi ya kutupia bao moja akitumia pasi ya Ladack Chasambi. Ateba ameweka wazi kuwa wanatambua mchezo wao ugenini nchini Libya hautakuwa mwepesi, lakini kikubwa ambacho wanakitaka ni kupata ushindi ili waanze vizuri kwenye mechi za kimataifa. Tunatambua hautakuwa mchezo mwepesi nchini Libya, lakini sisi wachezaji kwa pamoja tutashirikiana ili kupata matokeo, kwa sababu ambacho tunahitaji ni ushindi na inawezekana pia. Tusubiri na tuone. Septemba 15, 2024, dakika 90 za kazi kazi zitaamua nani atakuwa nani. Naitwa Dunyamadi Zomriuka, a boy from Njombe place to be.